Sasa sikiliza ndugu yangu, hawa kuku unaowaona hapa si wa kupendezesha macho. Ni mitetea 10 na majogoo watatu, kuku wa miezi 2.5. Lakini ndani yao kuna siri ya mimi kutengeneza milioni 1 kila mwezi baada ya mwaka mmoja. Wengi wanadhani ili upate pesa kwenye ufugaji wa kuku lazima uanze na kuku 500, 100. Lakini mimi nimeanza na 13 tu ili kukuonyesha kwamba kila kitu kinawezekana. Na hii si ndoto, ni mpango uliohesabiwa. Baada ya miezi 6, hawa kuku 13 watakuwa wamekomaa. Mitetea 10 watakuwa wanataga. Na kwa msaada wa majogoo watatu, nitakusanya mayai bora kutoka kwao kila siku. Kwa kutumia mashine yangu ya kutotoleshea, nitachukua mayai bora kila siku na kuweka kwenye mashine. Na kwa sababu si kila yai litatotolewa, natarajia kupata angalau vifaranga 200 kutoka kwa hawa wa mwanzo. Nitalea hao vifaranga hadi wafike miezi 5, na hapo nitakuwa na kizazi cha pili ambacho kitaanza kutaga pia. Kwa mpango huo, nitakuwa na matetea 100 ndani ya mwaka mmoja. Na hao matetea 100 watanipa mayai 500 kila wiki, ambapo kwa mwezi nitakuwa napata mayai 2000. Lakini si kila yai nitaliweka kwenye mashine, nitachagua yale bora tu. Kwa hiyo nikiweka mayai 500 kwenye mashini nitakuwa na uwezo wa kuuza mayai 1000 ni 500 kila mwezi, mbali na yale ya kuweka kwenye mashine. Kwa hiyo kupitia mayai hayo nitapata 450,000 ambazo zitanisaidia kuendesha mradi wangu. Karibu mayai 500 ambayo nitayatotolesha kwa makini kwa mashine yatanipa vifaranga. Na sasa sikiliza vizuri, kwa sababu si kila yai litatoa na si kila kifaranga atavuka miezi 5. Nimejipanga kuhakikisha kwamba kila mwezi napata vifaranga 400 walio hai, kwa kupanga muda wa kuchukua mayai, kuchuja, kutotolesha na kuwahudumia kwa uangalifu mkubwa. Lakini pia najua kuwa katika hao 400 si wote watafika sokoni. Watakufa wachache, wengine watakuwa polepole. Hiyo ndio maana nimejiwekea lengo la kuuza kuku 300 tu kila mwezi, wale walio bora, waliokomaa na wenye afya. Na sasa, ili kuhakikisha kila mwezi nauza kuku 300 bila kukwama, nimepanga mfumo wa kutumia mabanda mawili, banda A na banda B. Nitazalisha vifaranga kila mwezi. Banda A litahudumia kundi la mwezi huu, banda B litapokea kundi la mwezi unaofuata. Kwa hiyo banda moja litakuwa na kuku wanaokua na lingine litakuwa na kuku waliokaribia kuuzwa. Huu ni mzunguko wa kufuga kwa ratiba unaotoa kuku kila mwezi bila kuruka mwezi wowote. Hakuna pengo, hakuna kukosa pesa na hakuna kurudi nyuma. Kama nitataka niwe nauza kuku wangu wakiwa na miezi 3, nitatakiwa niongeze banda C. Lakini nikitaka kuuza kuku wa miezi 2 kila mwezi, banda A na banda B yatatosha. Nikiuza kuku wangu wakiwa na miezi 2, kila kuku nitamuuza si chini ya 10,000, maana uzito wao huwa unaanzia kilo 1.5 mpaka kilo 2. Kwa hiyo kwa kuku 300 nitauza kwa milioni 3. Najua hao kuku kwa miezi 2 hawawezi kutumia zaidi ya milioni 2 kwa uzoefu wangu. Kwa hiyo milioni 3 nikitoa milioni 2 sitakosa milioni 1 ya faida kila mwezi. Na ili kutumia gharama ndogo, kuku wangu wanakula chakula cha dukani kwa siku 14 tu. Baada ya hapo naanza kutengeneza mwenyewe kwa kutumia formula bora. Lakini pia nazalisha azola na kufuga black soldier fly ambavyo vinanisaidia kupunguza gharama za chakula kwa kiasi kikubwa sana. Kwa maana hiyo matumizi upande wa chakula pamoja na chanjo yanaweza yasifike milioni 2. Na kama huja subscribe bado kwenye channel hii ya Tongo Kuku Zone, basi bonyeza sasa hivi. Tunaweka video kama hizi halisi, zenye mpango na zinazofanya kazi kila wiki. Na kama unataka kujiunga na wanaofuga kwa mfumo huu kitaalamu, basi jiunge na WhatsApp group ya Tongo Kuku Zone sasa. Ndani ya grupu hilo tuna Master Kuku Program ambayo inakuongoza hatua kwa hatua mpaka uanze kuona mafanikio yako mwenyewe. Ili kujiunga kwenye group letu la WhatsApp, link ya group ipo kwenye description, au unaweza kunitumia neno niunge kwenda namba ya WhatsApp unayoiona hapo kwenye screen. Ninachotaka kukwambia ni hivi ndugu yangu, si lazima kuanza na mtaji mkubwa wala kuku wengi, lakini lazima uwe na mpango, nidhamu na maarifa sahihi. Kuku 13 tu ndani ya hili shamba darasa, lakini baada ya mwaka mmoja nitazalisha vifaranga 400 kila mwezi, nitauza kuku 300 wa nyama kila mwezi, nitauza tray 40 za mayai kila mwezi. Hii si hadithi, hii ni kazi. Na kama unataka kujifunza zaidi, karibu sana kwenye familia ya Tongo Kuku Zone, ambapo tunageuza kuku wachache kuwa faida kubwa. Usisahau kusubscribe, kushare video hii kwa mtu mwingine na kujiunga na WhatsApp group yetu. Linki ipo kwenye description, au unaweza kunitumia neno niunge kupitia WhatsApp namba 0776833522. Nitaendelea kukupa video za maendeleo ya hawa kuku mpaka watakapoanza kuingiza kipato kila mwezi. Nikutakie kila laheri na tukutane kwa wakati mwingine.